Njua ile neema tuko nayo ya kupatana hapa. Minapenda kulamukia bote mujina la bei la Bwana wetu, mupekee bale banatokea mbari mbari na karibu, ku Bulaya ya ku est, ku Bulaya ku west, baku Nepal, tunaweza kusema bakutoka tu mudunia mujima, baku Afrika. Tunalamukia banduku bote na badada yetu bote. Miliandika hii citation ya nduku Branham ile ilibamba kabisa mupana ya moyo wangu. Mitarudi hapo bado kidogo. Nduku Branham alianzika kusema yulu ya bukomvi ya kiroho na yulu ya mbio ile inekalake kunafanika mu masport. Anasemaka ula nacha mukachikachi ashiwezi kuwina, sema mushindaji ashi achake, mushindaji ashachake. Mushindaji eko na kifukuzio mbele za macho yake, ashangariake hata ile kumpembeni yake ile aimone au bale banabakia kumpembeni yake kumkongo yake, kile eko nafukuzia ni kifukuzio sawa mushindaji afike. Kumbe ula nacha mukachikachi hawezi kuwina, na mushindaji ashiwazake kamwe kwa chabyo. Kumbi tukuna mwangalia Bwana ula alianza ni ye tena alianza imani, ataikamilisha, atamaliza. Ye alilitwika bujito yetu ile tunabakia tu ya kufanya ni na moyo wetu wote tuamini. Mara ingine tena tunatakia bote karibuni sana. Ni nani eko hapa mara ya kwanza? Tukwako na barafiki njo mara yabo ya kwanza beko hapa, kumbi mulamuke na misi. Karibu Bakulion, karibu, karibu, karibu. Mungu amibariki, Mungu amibariki. Karibu kule kule. Mara mingi iwazo inenikamataka zaidi bantu beku mingi beku nafata kwa internet na kuangalia mamukusanyiko, kumbi abataweza kuyapo kui mkusanyiko. Kumbi yetu tunaamini ya kwamba Mungu hakika eko na kusanya taifa yake, eko na sumburia na sheye, eko na sumburia na ulimwengu mzima, ni kusema bibi harusi mu dunia yote mzima. Niko tena na mamawazo ingine ya nduku Branham ile miliandika sawa. Cha kwanza mwi mahubiri, Kristo anafunuliwa, anajifunula muneno lake. Hapa nduku Branham anasema hivi, citation: kuku bintu bitatu bile haifai ukafanyake, hauna na halali kuweka sauti ya Mungu mubaya, kuyeka sauti ya Mungu pafashi mbaya, au kutosha sauti ya Mungu mufwashi yayo. Hauna na halali ya kutafsiri neno la Mungu. Hii njo musemewe kuna bamba penyewe pale pe kuna penye pa mambo. Hii niko naisema kwa mashukuru kwa Bwana. Njo vile tangia kumwanzo tuliheshimia hii. Niko nafika kuiwazo ya kwamba vile tuli tafsiri mahubiri mwa ndugu Branham mukialma inasema absolu, ni kusema kikata mambo. Kisha ndugu Branham mui kipande kile kinafuata anasema mbele bibi tatu.
Kisha mahubiri moya ile nafuata asema kuku mambo tano inafai muichunge, inafai ile ifanike mwakati yayo, inafai ile ikuye kufuatana na neno lake, inafai ikuye muntu ule Mungu anachakula, inafai nabii wake, inafai mbelele baifunule kwa ule nabii wake. Kia tano, inafai nabii kwa neno bamwakikishe. Hii ni makanuni ya kuheshimia ile tunapashi kufuata juu iku na fuashi yayo, juu inambatana na mifano ya mu Biblia. Kama tuku na mahubiri ya mu Biblia na kanisa ya mu Biblia, kana kanisa ya mu Biblia kumwisho ya wakati iku na neema. Nikusema kama iko na neema ya kuitwa kanisa ya Mungu, kumbi byote bile bilikuwa na bei kumwanzo na shekwetu bitakuwa na bei. Hakuna matafsiri, lakini neno ile barifunula kuyeka pafwashi yayo mu wakati ile nafai, juu Mungu anekalaka kila mara alikutuma batumishi yake, bajumbe bake, bale mnye wanatumaka, bale mnye aliweza kutumia. Mina pituluka tena malengine kuku bintu bitatu bile haifai mukafwanyake, amuna na halali ya kuweka andiko fwashi laina yake, au hauna na halali ya kutosha andiko pafwashi yayo, hauna na halali ya kutafsiri neno. Neno inapashi kuipokea yene kufunuliwa kwa Roho Mutakatifu. Kisha mu Matendo Mitume 20 banandika hivi kusema Paulo alitangaza shauri yote ya Mungu. Ni njuu hakika Mungu alimufunulia shauri yake yote. Mungu alimwita, alimutayarisha njua ile kazi kwa uwezo kufuatana na mwito ile Mungu alimuita nayo na vile Mungu alimutuma, paka vile banandika, mina kutuma ku mataifa, nitakuya pamoja na wei. Kisha moi mambo tano induku Branham alisema inafaa ile mambo ifanike mwakati yayo, hapana mbele au kisha. Lakini kama wakati inatimizwa, wakati inenea, ni njuu tupate kuichunguza. Inafaa ile mambo ya ambatani na maandiko njuu tuichunguze. Inafai hakika ikwe Mungu, uchaguzi ya Mungu. Mungu mwenyewe kuna beba mupango. Ni nani ule mwenyewe anatumaka? Mungu mwenyewe anabeba mpango wakati kanyewe unaifanya, na ni nani Mungu akunatuma? Eri bantu bale banapokea neema ya kuvumbula ya kwamba ni Mungu asubuhi na magharibi ekunatuma batumishi yake, bajumbe yake, jua kuleta neno, kufunula neno lake. Kisha hii citation inafai ikuye muntu ule Mungu anachakula, inafai mbele ile mambo baifunule kwa nabii wake. Nabii inafai kwa neno bamwakikishe. Bapendwa banduku na badada, eske tunaweza kukawia kupai mambo hii? Neno la Mungu njo kata mambo. Niko naisema hapa sasa juu ya nini? Minafikia kui mawazo na pai mambo. Nduku Branham Barimwita ku Houston ku Texas njuu aombee babiyana mbili bale bari bakondane à mort, bakondane njuu ya kubaua. Barianza kongolea tu kubabeba bakabapeleke munyumba mule bate bawia. Ilikuya ni muko yake ya Monsieur Hayes ule le 20 mwezi ya kwanza mu 1950 enjo alibambaka ile foto ku Houston ku Texas, ile kuna guso ya moto pa kichwa ya nduku Branham. Nduku Hayes alikuwa ni muntu ule alianza kumucritiquer nduku Branham, alianza kumuchekelea sana, kumuchambula. Sasa ile foto ilikuwa ni hakikisho, ilifika mu mikono ya Dr. Lezi, jo alikuwa responsable ya kwa kuchunguza ile madocuments yote ya vile. Sasa huyu nduku Hayes alianza kumuchekelea nduku Branham, alikuya ng'ambo ya bale balianza kumucritiquer nduku Branham. Ye moya alikuwa ni Katolike, bibi yake alikuwa ni Muyuda. Bale baliendaka na barizala ule mtoto. Sasa mama yake ya ule mtoto anamwita, Mheshimiwa Branham, unaweza kuyako mtoto yangu mwanaume eku munyumba pamoja na ule copine wake, beko natafuta beko nongolea baba uwe. Sasa sa vile balimwita nduku Branham, kisha na bahubiri ba mingi balikusanika, kisha nduku Branham alihubiri hii mahubiri ya kikata mambo, donc absolu, tokea maandiko takatifu. Alibeba bantu ba mingi sana ba Mungu sawa mifano, bantu ba Mungu bale balipokea neno la Bwana sawa kata mambo, sawa hakikisho. Wakati alianza kusema yulu ya Musa, alibeba tena mwingine mwingine juu ya kusema mambo mkifupi. Nduku Branham wakati aliendaka kule kutembelea ule kiana, ilisaidia. Nduku Branham alikuwa na ile absolu, alikuwa na ile hakikisho. Mungu alijibu maombi yake, baliomba. Sasa bale balibeba mpango ya kuwana wala kuachana, njo mwile namuna abakubahukumu tena abakubauwe. Kusema pa ile mambo ya vile ilimpewa ni nduku Branham, mana kupokea tokea Mungu yemoya malako ni kusema kata mambo neno la Mungu yo yenyewe mule unaweza kwekamo imani, unaheshimika inekaria mule. Hapa miliandika tena hii nayo kama bantu ba Mungu bakwachana chana boti barikuya na fashi ya kweka imani, fashi yabo ya mwisho ya kulari ni njuu barikuya na mwito, barikuwa na bujito. Mungu alibaita muyabo maisha. Ule Mungu anaita na kinwa yake anamutuma, Mungu anamutwika bujito kusema enfer yote inaweza kumkombanisha. Hakuna muntu anaweza kubadilisha kintu hata kimoya. Sauti ya mwisho ni Mungu mwenyewe kunayo. Exode 3 verset 14. Hapa tuko na mwito ya Musa, alipenda iwe jina la Bwana juu iliwezekana bamuulize ule mwenye anakutuma njina yake ni nani. Musa alipenda ayue njina. Tunaisoma hii mukutoka 3 Exode 3 kuanzia ku verset 13 Donc 13. Musa alimonesha Mungu. Hapa tunaweza mbele kushimama kiloko. Musa alianza kusumbulia na Bwana Mungu uso kwa uso, njo vile banandika. Musa alimonesha Mungu, mitenda basi kwa batoto ya Israel, mitebaonesha Mungu wa baba yenu aninituma kwenu. Sasa kama bananiuliza njina yake ni nani, minte bajibu nini? Hii njo bujito ya mujumbe wa Mungu. Ashiwe byote, anayua paka ile Mungu anamoneshaka, ile Mungu anamufunulia tu. Mustari ya 14 kusema 14, Mungu anamuonesha Musa, miye niko yule. Kisha anaongeza hapo, njo namuna utajibu kwa batoto ya Israeli. Ule eko naitwa niko ananituma kwenu. Ni hakikisho kani? Ni nini tena tunahitaji? Neno la Mungu njo iko na kata mambo, njo kikata mambo yetu, njo sauti yetu ya njo sauti ya mwisho. Mungu ashikuseme bule na Musa, alisema tena na shei na hii mwito tuko nasoma Exode 4:12, wende basi mitakuwa na kinwa yako. Musa alipashi kwanza kumupa Aroni ile Mungu anasema. Hapa Mungu anasema mitakuwa na kinwa yako. Mungu alitumia kinwa kya batumishi yake banabii juu bapeleke neno lake kwa taifa yake, paka vile neno ilitoka mukinwa ya Mungu Bwana. Kumbi neno la Mungu aina neno la Musa, aina neno la Eliya, lakini inabakia iko neno la Mungu ile banaleta kwa kinwa kile Mungu alichakula anatuma juu bapelekee taifa ya Mungu masauti. Exode 4 verset 28. Musa alimonesha Aroni masauti yote ya wamilele ile alipokea wakati ya kumutuma, wakati ya pale balianza kumutuma. Exode 4 verset 28. Musa alimonesha Haruni masauti yote ya wamilele wakati balianza kumutuma, wakati balianza kumutuma, ila alipokea wakati ya kumutuma. Kukutuma ni bujito, ni kazi nyagizo ile nafai ufanye. Na hii neno la Bwana muile kazi yonjo hakikisho, yonjo neno ya mwisho, yonjo katamambo. Hii banabii bote bamitume bote balikuwa na ile hakikisho, balikuwa na ile absolu. Tunaweza kusema Jean Baptiste alikuwa kana ile, Jean Baptiste, ndugu Branham alikuwa kanayo na ye. Hii hakikisho absolu ya Mungu. Wakati Mungu anakuita, banabii bote ba Mungu baliyuwaka kile balipashi kufanya. Hapa tena peko kintu kingine kya mafaa sana tunapashi kuona banabii ba bya kweli balianza kubaita batumishi, mpaka vile Mungu aliifunula kwa batumishi yake banabii. Ile ni ngambo ya kwanza. Sawa nabii juu ya kupokea neno, sawa batumishi juu ya kumtumikia Bwana Mungu, na ile kufuatana na mwito Na ile uduma na ile utumu. Njo kwa maana mwagano la kale muku bintu biwili, bamitume, banabii na bamitume, kuku makaji na bya kufanya juu neno la Bwana mu usawa, mu kufuatana na bujito ya Mungu, bailete baizambarishe. Njo mwile namuna mwagano la kale tukuna kuona vile mambo ilianza kufanika. Bari mutuma mala 23 Bwana wetu mu Jean alianza kusema ule alinituma, ule alinituma. Kisha kuku sasa mambo kisha ufufuko mu Jean 20 ku verset 23, paka vile Baba alinituma njo paka vile na mimi nimituma. Donc Mungu anakutuma, Mungu anakupa kazi fwashi yawe kushimamia, njo ile barituachia. Deutéronome 24, minapenda pai mambo kusoma hapo. Deutéronome 34, hapa muntu wa Mungu eko namaliza na hii masauti, njo vile banaisema hapa Deutéronome 34 kuverse yake 10. Akukonekane tena Muisraeli nabii wa kufanana na Musa, ule wa milele alianza kusumbulia naye uso kwa uso. Hakuna ule unaweza kumulinganishana kwa malama na miujiza ile Mungu alimupa kwenda kufanya, ile Mungu alimupa, ile Mungu alifanya kupitia ye sawa ule ye anatuma wake. Bapendwa banduku na badada, munayua ni nini itasemewa juu kama nduku Branham hakuwezi kushuhudia mwito yake na vile Mungu alimutuma. Sasa absolu pashi kushimamia kuya wapi mtumishi wake? Absolu ikunapatikana ni mumwito ile Mungu anakuita na vile Mungu anakutuma, ile kazi Mungu anakupa. Tunaweza kwenda mkitabu ya Yoshua, mule Bwana Mungu anasema mtumishi wangu Musa anakufwa, mitakuya na wei. Mara ingine tena ni Mungu anamutuma. Mwezayi 6 ku verset 8, ni nani mitatuma? Ni nani atenda kupeleka ujumbe yetu? Esaïe 6. Ni nani tutatuma? Esaïe, Jérémie 1 verset 7. Kwa bale mitakutuma. Ezekiel 2 verset 3. Alinyonesha, mwana wa mutu, minakutuma kuba nyumba ya Israeli. Beko nasema paka mambo ya mwito na kukutuma. Hii jo usawa ya Mungu, ile Mungu anakuita inafaa ukaifanye juu ile kazi ni Mungu, ile kazi iku mwabari ya wokovu. Ni sababu ya ile tukuna habari ya wokovu yote mwagano la kale baritangulia kuisema mbele, kisha mwagano jipya namuna ilianza kutimizwa. Ndio juu ya kuluria kuile nduku Branham hapa alianza kusema citation hii: ushitoshe kintu pale Mungu alisha kucheka, ushitoshe verse hata moya. Nemipa mfano, nduku Branham mala 42 alianza kusema iandiko ya Zakari 14 verset 7, mule banasema mu wakati ya magharibi mwangaza, nuru itangaza.
Kamwe aya toshaka ile neno fwashi ile iko. Alianza kutafuta kulinganishaka kila mara katikati ya ile itafanika na Israeli mumwili. Alianza kupenda kuleta ile kuonesha ile kukanisa, eko nasema nuru itaonekana wakati ya magharibi, lakini ile verse inabakia paka vile banesha kuiandika pale milele yote, na yo itatimizwaka mwakati yayo. Lakini ni njuu ya kumionesha mbele ya macho yenu muyua kwamba banabii abaya toshaka neno mufwashi yayo, balianza kuiacha paka pale iko vile baliandika. Ni habari tu balianza kutafuta kutakatisha habari ya wokovu kwetu shei ile kunafanika ile njo vile nabii ya Mungu ile iko na maana mbili. Ngambo moya ikunonesha vile mambo itafanika ku Israel, kisha inaonesha vile kutimizwa kwayo mukiro iko nafanyika ku kanisa ya Mungu. Kama kwa mfano Zakari 14 banandika Zakari 14 4 verset 4 banandika sema mwile shiku mikulu yake itekala pakilima ya Olivier ile ikuna ngarishana na Yerusalema ngambo ya kule yuwe natokeaka. Kama tunenda ku verset 5, na wa milele Mungu wangu atakuyaka na batakatifu bake bote pamoja naye. Ni kisha kuandika ile, kisha banandika ku verset 6, ku verset 4 banasema mikulu yake ile shiku itakanyanga kilima ya Olivier. Kisha verset 6 banandika sema mwile shiku akutakuya mwangaza, kutakuya baridi na giza. Itakuwa ni shiku moya bule ile wa milele anesha kuyua, ila itakuya wala bushiku wala nuru, lakini kumangaribi nuru itaonekana. Ni verset 6 Job anaandika mwile verset 8 asema mwile shiku mai ya bujima itatoka Yerusalema itatelemuka kipande mu mer oriental, kipande kuile mutoni ku mer occidental, itafika vile. Njo mnamuna tunaona utawalo ya Bwana wetu ku verset 9, wa milele atakuwa mfalme wa dunia yote mzima. Mwile shiku wa milele atakuwa peke yake wa milele, jina lake itakuya yo yenyewe jina. Hapa ni njia kumionesha namuna maandiko ikuna maana yayo ile Mungu alilaka vile tafikaka kwa Israel, Mungu ataifanya kwa Israel. Mungu anataya Yerusalema kilima kya Olivier, njo paka vile ile mambo ikunafanyika na kanisa. Tunapashi kuelewa mzuri ya kwamba wakati ya magharibi, nju wakati ya minu ya kike kunachofwa, maandiko takatifu kunasema paile asema mukachikachi ya bushiku kulikuya lalamiko, bwana harusi ye huyu anakuya. Sa wa vile ikuna bamba penye pa mambo. Nduku Branham aliona kasema ishiku ya wokovu ikunenda kumwisho. Sasa tunafika ku wakati ya magharibi, tukunenda ku wakati ya minuit. Sasa kisha kadiri miaka mara 40 aliweza kusema mwangaza, nuru itaonekana ku wakati ya magharibi. Mwangalie mambo yalifanyika kuba reformateur, kulikuwa pa kufahamu akukwe ufunulo, kulikuwa paka kuyua akukwe ufunulo kuba reformateur. Kisha alisema tukunaishi mu wakati mule bantu abaseme kuyua kwabo, lakini wakati ile kupitia unabii, neno la unabii banaifunula. Sasa mukutimizwa kwayo Ikunonesha kanisa hakuna muntu tena anahitaji abake mugiza, lakini neno atuitoshe pafuashi yayo, tunaacha kila andiko pafuashi yayo paka vile Mungu alisema. Hawezi kuhamisha andiko. She tukunafuata ufunulo tu ile Mungu kukanisa kuimwisho wakati alileta. Tunaweza pa ile mambo kusoma maandiko takatifu. Mwe banduku bapendwa, amwishi mugiza juu ile shiku sawa mwizi ishimishitushe, juu mwe muko batoto ba nuru. 1 Thessaloniciens 5 kuanzia verse yake 1 kufikisha verse yake 4. Tunapashi kuvumbula ya kwamba Mungu mwi kizazi yetu alituma nabii ule hakika alikuya na lali ya kutumia hii andiko ya banabii juu ya kanisa bila kuitosha pale Mungu aliiwekaka. Ilikuya tu ni njuu ya kutonesha ile mambo itafika bya kweli mu Israel, njo ile iko nafika mbele mukanisa mu kiroho. Bapendwa banduku na badada, nuru ile Mungu alileta kupitia ufunulo ile utaipata paka mukanisa arusi ndani ya bale bataitwa kutoka bale banekala mubulongo ya ufunulo ababakire kushikia bule neno, lakini bekunepokea yene kufunulwa, yene kufunuliwa na Mungu ye moya. Paile tuko tena na mandiko mbili ile tonekalaka tukunasema hapo na mukazo emashikwa kumukongo, tunasema hapo mu Matthieu 13 ku verset 18, Matthieu 13 verset 18 na 19. Mwe basi mushikie maana ya hii mfumbo ya mupandaji wa mbeko. Wakati muntu anashikia neno la ufalme ashielewe ile neno, huyu adui mkulukulu anakuya anatukuna ile bariotesha mumoyo wake, mumoyo wake. Ufunulo kwa roho ya Mungu iko na mafaa sana, juu ni paka ile kupitia ile njo ikunaonekana, ikunaonekanisha kusema tunaisha kupatana na Mungu wala hapana. Eske kwetu ule pazia banesha kuipasula? Eske tukunengia pali patakatifu muwapo muwepo ya Mungu? Eske tukunaye tukunashikia sauti yake? Njo mwile namuna shetani eku na njia eku na makaji ila anafanyaka eku na tosha muroho yetu ile neno Mungu eku na tonesha wakati yote ile neno abakufunulie yo, wakati yote ile neno abakufunulie yo, shetani na matafsiri yake na mabongo yake atakutokelea, atakongezea pale, hautavumbula kusema alisha kutukuna ile Mungu aliotesha. Sasa anaotesha mbeko yake. Kisha tena ku verset 23 mu Matthieu 13 verset 23, ule anapokea mbeko mubulongo ya mzuri ni ule anashikia neno anaielewa. Nanye kunashikia neno, nanye kunaielewa vile vile. Bwana anekalaka ikupaka nauliza kila mara, eske munashikia ile mine mionesha? Bapendwa banduku na badada, Turudie kuma mikanda ya Paulo. Kuko bale barielewa ila alianza kufundisha, bengine abakwanze kushikia ayo, abakuielewe banamushikia mbaya. Kwa bengine neno la Mungu inakuwa ufunulo, kwa bengine banaitafsiri beko paka nendelesha na leo hii. Neema ni neema ya Mungu kunaisha. Ni wakati ile Mungu anaweza kutufungula akili kushikia, tushikie maandiko. Mfano ile bote banayua iko mu Luc 24 hapa tukunavumbula ya kwamba ni ya mafaa kumbi sana tupate kutembea na Bwana ule alifufuka kuya paka muwepo tu yake. Luc 24 kuverse yake 30 kufika kuverse yake 32. Wakati alikuwa nabo kumeza pamoya, alibeba mukate, kisha kushukuru, aliivunja, anebapa. Pale pale macho yabo ilifunguka, balimuvumbula, lakini alipotea mbele yabo. Andiko ingine verse 32, balisumburia banasema, moyo wetu shilianza kuwaka ndani yetu wakati alianza kutusumburisha munjia, alianza kutufundisha, alianza kutufundisha, alianza kutupa mana, kusema alianza kutufungula akili, alianza kutupa maana ya maandiko. Kama Bwana kunatembea na she, na she tu kunatembea naye, kumbi pale atatufungula akili ndio ya maandiko. Bote pale batashikia, batashikirishisha sema paifwashi kumbi aina bantu tukuna sifu, aina ule alianza dini njo ule tukunafuata, au muntu fulani ule anaweza kurivumisha kusema ye ni fulani, lakini tulipokea neema na ile kufuatana na malako ya maandiko takatifu. Tunamini ile Mungu kunafanya siku ya leo, ile paka vile Mungu kunatimiza malako yake mwi wakati yetu, zaidi zaidi malako kabambi ila ritulaka anasema mukila mahubiri tunapashi kwanza kusemamo mahubiri yote mule atuseme ile Mungu alilaka muneno lake. Tongope sana mahubiri ya vile kuihubiri, juu ile mahubiri haitupeleke kwa Mungu, haitupeleke mshauri ya wokovu ya Mungu. Hii tunapashi kuisema juu njo vile iko. Bote bale balianza kumshikia Yohana Mbatizaji, balipata tena neema, balikuwa na namna ya kuingia mshauri yote ya Mungu, balichika kubatizwa, balisema Mungu bile unasema njo kweli. Kisha banaandika asema rafiki yake ya bwana harusi anashikiaka mwimbo ya sifa ya bibi harusi, ile furaha njo yangu inakamilika. Aina baskribe na bafarisia na bafarisayo, lakini bale beku mubibi harusi njo banateka mashikio ku ujumbe. Akisema baliteka mashikio ku ujumbe ile wa kutangulia ujumbe alileta mutiifu, balichika ubatizo, balibatizwa. Mitemionyesha tena mambo tena ingine tokea maandiko takatifu, njo akumionyesha ni mambo ni halali kani Mungu alikaburia bantu ya Mungu mwagano jipya batumie munamuna ya andiko ya agano la kale kuitumia kuipa mana hata vile kuyacha mpaka pafashi yayo pale banaisha kuyandika. Ni andiko bantu bote baneyua mzuri zaidi ineno La nabii Malaki. Ibi bintu biko na mafaa sana, bapendwa bandugu na badada, tushisabu Mungu ekuna batumishi yake banabii, njo vile banandika mu Amos 3 verset 7, Mungu afanyike kintu mbele ya kufunula masiri yake kubatumishi yake banabii. Kuku mara mbili hii musemeo tazama, muile maandiko ya kumwanzo wanasema tazameni, mwangalie. Miku nimitumia Malaki 3 verset 1, tazameni mitatuma mujumbe wangu. Ni Mungu je kunatuma, ni Mungu we kunatwikana kaji, ni Mungu je kuna muru. Yohana Mbatizaji ilikuwa ni kutimizwa kwa hii malako Mungu anamutuma. Ile ilikuwa mshauri ya mapu ya Mungu, ilikuwa kumwanzo ya agano. Banandika ku verset 23, mu français ni Malaki 4 ku verset 19, banandika 19, banasema Malaki 4:1, shiku yo ikunakuya ikunawaka sawa tanuru, bantu bote bakiburi batakuwa sawa mayani ile nalungula. Ile shiku ikunakuya itebalungusha bote, ndivyo Bwana wa majeshi anasema. Kisha kunafuata malako hii ni Bwana Mungu akunasema, tazameni temitumia Eliya nabii, verset 5 ya Malaki 4, mbele ile shiku ya Bwana kufika, ile shiku mkubwa ya kuongopesha. Sasa mwagano jipya, Petro alikuwa na alali ya Mungu afanye ile shiku ya kuongopesha mkubwa, anaifanya na kuwa shiku ya utukufu. Hapa tunaisha kuisema mara mingi ile mu Matendo ya Mitume sura 2. Hapa huyu mtu wa Mungu ekuna sema mambo ya mwagano la kale ile barisemaka ile barilaka, tukunaweka mkazo pa ile ya kwamba ile kuyene kuandika inabakia kweli paka vile bariandika. Lakini kama ni mambo inaangalia kanisa ya Agano Jipya, ile kipande kinaangalia kanisa banawekapo mkazo. Niko naisoma hapa Acte 2 kuanzia ku verset 21 ku verset 20, yuwa itakuwa giza, mwenji itakeuka damu mbele ya kufika kwa ile shiku mkubwa ya utukufu ya Bwana. Nini hapa munasema nini? Mule mwagano la kale banasema ni shiku mkubwa ya kuongopesha, lakini hapa banasema ile shiku mkubwa ya utukufu. Andiko moya moya banaionesha namuna itatimiza. Mubebe hii andiko mwende nayo mamandiko ingine, muone namuna kani roho ya Mungu ile tuisemelelemu mwagano la kale. Siri ya kanisa barikuwa bayaifunula bintu barianza tu kubitangaza kutangulia kubisema ni mwagano jipya. Sasa Paulo alisema kuwa Efeso vile inafunuliwa pa sasa kubatakatifu yake banabii na bamitume kwa Roho Mtakatifu. Hapa tukuna banaweka mu mandiko ya bamitume beko na isema yene kuambatana na kurudia kwa Yesu Kristo. Ilikuya ni ongozi ya Roho Mtakatifu kwa aba bantu ya Mungu bariweza kutumia ile neno barisemaka mwagano la kale bekunonesha namuna kani itatimizwa namuna kani ilitimizwa. Njo mwile namuna abaoneshe bule mambo vile itafikaka bule pa dunia Vile banaandika yua itakuwa ngiza, mwezi itakuwa damu, lakini barisema na kipande kile kitafika kisha wakati ya neema, wakati siku ya Bwana itenea, ni kusema ile asubuhi ya utukufu, sawa kurudia kwa Bwana wetu, mbele yua ikwe giza, mbele ya mwezi ikwe damu. 1 Corinthiens chapitre 1, 1 Corinthiens 1, kuanzia ku verset yake 17. Verset 7, 1 Corinthiens 1, 7. Munamuna akumikose zawadi hata moya, mukongojea mule mwiko, munongojea kuonekana kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ye atemikankamisha vile vile mpaka na kumwisho, juu mushikwe bashokemeo mushiku ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa abaweke mambo mkazo pa shiku ya Bwana, lakini manaweka sema shiku ya Yesu Kristo, shiku ya utukufu ya kurudia kwake, shiku ya kurudia kwake kwa utukufu, vile banisema hapa, njuu tupate kuya bashokemeo mushiku ya Bwana wetu Yesu Kristo. Verset 9 anasema Mungu ni mwaminifu, yule alimita kushiriki ya mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Hapa tukunaona namuna kani Roho Mtakatifu kunaongozaka, njo akona namuna kani bantu ya Mungu mwagano jipya baripanga bintu, bariweka kila kintu pafwashi yake juu shei muneno la Mungu tupate kukankamishwa. Philippiens 1 banandika mara mingi. Philippiens bekunetonesha namuna kani Paulo alisema njoo ya shiku ya Bwana sawa shiku ya Yesu Kristo. Aliweka shiku ya Bwana pafuashi yayo kusema mushiku ya Yesu Kristo. Philippiens 1 verset 6, na hakikisho ya kwamba ule alianza ndani yenu ile kazi njema ataikamilisha njuu ya shiku ya Yesu Kristo. Njuu ya shiku ya Yesu Kristo. Kwanza ku verset yake 9. Ile niko naomba mu maombi yangu ni mapendo yenu iongezeke kila mara mu ufahamu na hekima yote, njuu ya kufafanusha bintu bizuri kabisa, njuu mupate kuwa safi bashokemeo njuu ya shiku ya Kristo, bene kujaza tunda ya waki ile kupitia Yesu Kristu, utukufu na sifa ya Mungu. Mukialema sema banamini, sifa na utukufu ya Mungu kwa bale banamini. Kumbi tunaona ya kwamba Paulo mbele za macho yake alianza kuona mwisho kumaliza kwa kanisa harusi. Alianza kupenda kuonja kutayarishwa njoo ile shiku ya utukufu ya kurudia kwa Yesu Kristu. Alianza kupenda kuonja kutayarishwa kwa baminifu. Philippiens 2 verset 16. Mubakie bene kubamba ku neno la bujima, minaweza kujishifu mushiku ya Kristo, vile shikukimbie mubule wala kutumika mubule. Sasa hapa andiko ile ikuna kumafashi ile banacha shiku ya Bwana sawa shiku ya Bwana, Kwa mfano 1 Thessaloniciens 5 hapa banaweka shiku ya Bwana, aina shiku ya Yesu Kristo. 1 Thessaloniciens 5 hapa mutaona asema mu chapitre 4 banasema yule ya kunyakuliwa mpekee kuanzia ku verset 13. Hii neno nayo vile vile tunapashi kuyacha paka pafuashi yayo ile ambayo barisha kuyeka juu bale mbele barilala ndani ya Kristo njo batafufuka kwanza, kisha shee bale tungariki bajima mpaka na mshiko ya Bwana, mpaka na kurudia kwa Bwana tutabadilishwa, kisha nabo pamoya pa mawingu tutanyakuliwa kupatana na Bwana paewa. Verset 16 na 17. Kumbi tu hapa napo tuache mambo paka vile baniandika kama ile inafanika. Bawili batakuya kumulin, moya nenda moya nabakia. Bawili batakuwa kushamba, moya nenda moya nabakia. Bawili batakuwa mukitanda, moya anenda moya anabakia. Sasa kama muntu anasema Bwana nesha kuluriaka au paka vile ule ndugu ku Virginie alianza kunyoneshaka asema alivume nesha kwanza kuna kawia pale, tunapashi kusema waziwazi, mwache neno ya Mungu yote paka pale barisha kuyandikia pale iko nafasi yayo, mushitoshe hata neno mola, ushibadilishe mafashi, uyache paka pale baliandikia. Kama banaandika mu 1 Thessaloniciens 4 kuanzia ku verse yake 16, kwa maana Bwana ye moya atakuwa na sinyali kumakelela malalamika mkubwa. Bwana ye moya. Hii ujumbe inatangulia ni kurudia kwake. Hii ni mambo kila mara inafai tuanze paka kusema hapo, haina kusema tunapenda, ni njuu tunasongwa kuisema. Njo iya ile ndugu Branham bari muoneshaka sema paka vile Yohana Mbatizaji alitangulia kutayarisha kuya kwa kwanza. Niko na misi mufungule concordance yenu mwangalie mala ngapi hii sema bari mutuma banesha kuyandika kila mara wakati banatuma kuko agizo banatuma kufuatana na shauri ya ukovu ya Mungu wetu mbele kuku Mungu anaita, kisha Mungu anakutwika kazi na bujito bya kwenda kufanya. Njo vile na leo vile mambo biko tunamini ile na hakikisho njo aina bule njo ni malako ile Mungu mbele alipasha afanye, hakuna pa kucholea. Kama muntu anaweza kunyonesha asema malako ai kutimizwe, kumbi huyu muntu ana kuwezi kusumbulia naye. Malako yote ya Mungu ni ndiyo na amina. Sasa kama wakati ya kutimiza kwayo inafika pale, taifa ya Mungu iko na vumbulele wakati ile kunatimizwa, ni kusema bale bote bako nateka mashikio ku sauti ya Bwana. Sasa hapa twende mu 1 Thessaloniciens 5 verset 1 kumambo enangaria 1 Thessaloniciens 5:1 kumambo enangaria wakati na nyakati, kumambo enangaria saa na manyakati, nduku amuhitaji kunyandikia juu munayoa mzuri mwe benyewe ya kwamba siku ya Bwana hapa tuku tena na musemeo moya moya, siku ya Bwana itakuwa sawa mwizi mubushiku. Kisha hapa bana linganisha hii mambo aina na kanisa, lakini mambo ile itafika wakati ile bantu bataanza kusema salama na kimya, pale maumivu ya uharibifu itebashitusha mala moya, paka vile maumivu ya kuzala inabambaka mwanamuke pale, abata chomoka abata epuka Kisha banasema verset 4, lakini mwe nduku amuna mugiza juu ile shiku imeshitushe sawa mwizi. Mwe bote muko batoto ya nuru, batoto ya muchana. Shi hatuna ba bushiku wala ba mugiza. Njo vile banandika hapa. Kisha tunaenda Mpetro naye tena yulu ya shiku ya Bwana alitumia hii mambo ya shiku ya Bwana sawa moto kupitia bamitume na banabii. Beku nasema hapa ni neno baritubiri u Pierre moya moya mu 2 Pierre 3 hapa kuanzia mu chapitre 2, juu mupate kukumbuka yulu ya mabintu bile baritangulia kumitangazia kwa banabii batakatifu na amri ya Bwana Mokozi ile balimifundisha kwa bamitume yenu. Kisha muyuwe mbele ya yote ya kwamba mu mashiko ya mwisho kutakuwa bakuchekelea na mancheko yabo ile beko natembea kufuatana na matamaa yabo, beko nasema iko wapi malako ya kuloria kwake? Kisha verset 8 na 9, lakini kukintu moya ile bapendwa haifaye musahabu, ni kusema mbele ya Bwana shiku moya ikusawa miaka 1000 na miaka 1000 ikusa shiku moya. Verset 9, Bwana ashikawie mukutimiza malako vile bamoja bamoja baneyamini, lakini ye ekune mivumilia, ashipende hata mumoja wenu apoteye, anapenda bote bafike mukutubu. Kisha ile mala moya analuria hii muhimu semo ya mwagano la kale ku verset 10, shiku ya Bwana atakuwa sawa mwisi. Mwile shiku mambingu itapita na makelele, ibi bintu bya kuyeyuka bitalungula byote, dunia na ibi byote bikupa dunia byote bitalungula. Tunaona basi hii musemeo waziwazi namuna banaitakatisha hii mambo mangambo yote mbili. Mu 2 Thessaloniciens 2 mule banasema yulu ya huyu muntu wa zambi, banasema yulu ya uovu, banetonesha mukifupi mambo itafika mushiku ya Bwana. 1 Thessaloniciens 2 verset 1, kumambo enangaria kuluria kwa Bwana wetu Yesu Kristu na kupatana naye. 2 Thessaloniciens 2 verset 1, tuko na misinduku hapa ni mambo ya kunyakuliwa, kurudia kwa Bwana wetu, kupatana na Kristu wetu, kusanika naye mumpepo pale tutapatana. Tutenda sasa mkaramu ya rusi ya mwana kondoo. Niko na misi banduku, hii maombi ni kwetu she. Niko na misi mushiachiriwe kuvurukwa mu akili yenu mzuri, mushivurukwe na kintu hata kimoya. Sema oh, hii ni onyo moya ilionekana au neno moya au barua moya ile tonekana sawa, ili barua inatokea kwetu sawa, siku ya Bwana inesha deja kufikaka. Siku ya Bwana itafika ni pale yua haitangaza, mwenji itakuwa damu, Sasa katikati ya aba banamini kulikalaka paka bantu bobe unapenda kuyua sana, lakini haina Mungu alibaweka. Mungu ashikubatume, Mungu ashikubaite, bekunaandika, bekunaleta muvuruku katikati ya taifa ya Mungu. Tuku na mfano na bantu bamingi, tuku na ma citation ya mingi ya ndugu Branham ile alifanya pa Matthieu 25, ile deja 1963, 64, 65, namna kanyarianza kusema vile tukunaishi mukipande ya wakati mule munapashi kuya amsho malampi inafai kuisafisha, kuiaja na mafuta. Hatuhitaji tena muntu tena ataonekana aseme kuanzia sasa depuis 2005 amsho ya bale beko nalala inapashi kufika. Depuis 1964 65 ndugu Branham aisha kusema pa ile mambo bale bote bekuna ichika ile ndugu Branham alisema abatafsiri tena, banamini le neno, bekuna ishi muneno la Mungu, banatakaswa muneno la kweli. Aba bengine bote bekuna kuya na matafsiri yabo, bekuna leta muvuruku, bekuna leta chimvundu, bekuna leta fujo. Mungu ana mafana muntu ule atatafsiri neno yake aipe mana. Njo vile tulishikia muima citation tatu na ile 5 ingine, tushitafsiri kamwe neno la Mungu, lakini tuchunge tuone kutimizwa kufika kwa malako ya Mungu. Tunamini tena pa ile mambo ya kusema Mungu ekuna kesha pa neno lake. Tutasema tena kesho kama Mungu anapenda kusema hii mwito ya kutoka njo kya mafaa sana, nju tupate kuya mu babikira bakalamushi, babikira benye hekima, kusema babikira mbafu nabo bekunenda kupatana na bwana harusi, lakini abakuichike kutoka, abakuichike kubanyolosha, abakuichike bambatane na neno ya Mungu na Mungu mwenyewe. Bo mukiro baribakia paka mufashi mule barikuyaka. Njo vile banandika sema mwende kubale beko naujisha. Muntu wa Mungu ashujishake mafuta. Muntu wa Mungu ni ule Mungu anatuma, banamutuma kwa huyu Mungu wa uwezo yote. Bakujisha mafuta beko wapi? Bale bo beko na kontrole byote, ba charismatique bote, aina kusema ni tuko na hukumu bantu, lakini ule yemwa ashikutoke matafsiri, ashiwezi kuita bengine kutoka. Ule ye ashichike mbele bamunyoloshe kwa neno la Mungu, ashiwezi kamwe kunyolosha taifa ya Mungu. Bapendwa banduku na badada, munaweza kutetemeka kama unasoma maandiko muneno la Mungu. Tulurie pa ile tulisema mwanzo, kusema Paulo kisha na nduku Branham barisema kufatana na mambo ya mbio njua kufika ukifukuzio kwa haraka. Hii masauti ya bei, barua kwa Korinto, 1 Corinthiens chapitre 9, 1 Corinthiens 9 kuanzia ku verset 24. Amuyue ya kwamba bale beko na kimbiaka mukiwanza, beko na kimbia bote, lakini ni moya tu njo ekunapata taji. Mukimbie munamuna na mwe ya kupata taji. Kumbi pai mambo ushifazaike juu ya nduku moya wala dada moya, lakini fazaika njuu yako, angaika njuu yako we moya, angalia kukifukuzio, angalia kushaba kule, hapana kuangalia nduku, hapana kuangalia ule dada, hapana angalia kumambo. We moya angalia kukifukuzio.
Ushabaha yako. Kisha ku verset 25, bote bale banekalaka beko na kombana, banekalaka beko niritwika mabijila ya kuachana mu mamambo yote mukialma, beko nafanya vile ni njuu bapate taji ya kuharibika, lakini she tuifanye njuu ya kupata taji ya sho kuharibika. Kisha kunafuata mambo ya mafaa sana. Mi basi niko nakimbia, aina muntu washoke fukuzio, aina sa mu michezo niko napika, aina sawa niko napika mpepo. Hapana, tupike mpepo, lakini nikuna tumikisha mwili yangu nguvu sana, niko naitiisha nikiongopa mi mwenyewe nishitupwe kisha kuhubiri kubengine. Kumbi tukunatazama Bwana, tukunangalia kukifukuzio, mpaka vile Paulo alisema kuba Philippien, alitoneshayo Philippiens 3, Philippiens 3 kuanzia verset 12. Aina kusema minesha deja kukamata taji au minesha kufika kukamilifu, lakini niko nakimbia njuu nipate kuishika, njuu na mii banesha kunibamba kwa Yesu Kristo. Bapendwa bandugu na badada, muniruhusu niiseme hii hivi hapa unku kwerope ya ku est kuma mambo tena mingi mingi ile nachana na kwetu hapa. Kunapita juma mbili milikuwa Murumani, njo vile minegala bikunafika mu ma mouvement pentecôtiste, ma mouvement pentecôtiste bale banakuya makutano kumkusanyiko, batwange magochi, batowe makutano, beko natoa makutano kwa Bwana. Ile milioni ilikuwa mzuri katikati yabo. Hapa kila mtu afanye vile anaongozwa. Sasa kama kisha mwile kanisa munene pa Pentecôtiste kurat, kisha mahubiri, mubiri alikuwa na ile bidii tena ya kusema shebote tutwange magochi tumupikie Mungu aksanti njuu ya neno lake ile tunashikia. Ile linigusa mupana kabisa, ile nafikaka ilifika mara moya, minasema bantu baivi banashikia ujumbe njo mara ya kwanza, kisha banampikia Bwana aksanti, banatwanga magochi vile baripata neema ya kushikia sauti ya Mungu. Huku nashikia sema maombi baliomba nguvu, ilikuwa ni maombi ya upana. Utaona tu asema hii maombi inatokea muroho. Aba bantu hakika balishikia, balipokea neno la Mungu. Kisha umubiri alianza kumuonesha ndugu yetu Daniel, anasema sema ako tena njoo kumaliza, murudie tena mkwe mutubiri iko neno la Mungu. Bapendwa bandugu na badada, Bwana kunaendelesha kuita, hatuna tu hapa leo paka hivi tu tuko hapa leo, ni njuu Bwana, ni njuu Mungu ekunaita tena kutoka. Hii mamukusanyiko tuko nayo hapa ni Mungu mwenyewe njo aliipanga, haina plan yako, programu yako wala programu yangu. Munyenyekevu yote minaweza kusema aina tu paka vile mtume Paulo aliipokeaka munjia Damasiki neno la Bwana takutuma kwa mataifa, Pana paka tu kwa Yohana Mbatizaji alipokea neno la Mungu, bantu bote balianza kumushikia, bali Mungu alianza kufungula maroho. Ndugu Branham alikuwa na yeye muntu wa Mungu ule Mungu alituma. Kama leo hapa paifwashi mbele ya huyu Mungu mzima tunashimama, tunatazama kumukongo mwile shiku ile masauti na leo ikuna tokota murishikio yangu takutuma muji kwa muji njuu kahubiri muneno langu. Kumbi basi haikwende tu mumuchanga, mujumbe ashikukufwe bule, lakini ujumbe tunaizambarisha. Bale bote banayua ile banaweza kukumbuka kisha kurudia kunyumba kwa ndugu Branham neno ya ile balifunula ujumbe ya Mungu ya hii wakati ilienda sasa, tuliipeleka dunia mzima, na leo tunaweza sasa dunia mzima kuangalia neno la Mungu. Minazania leo bote kuanzia kwa extreme est ya Bulaya huku na dunia mzima, bote ni benekungwa she bote tuko na neema mkubwa ya kubeba na bei ile Mungu anetupa kushiriki kuile Mungu alilaka, kuile ikunenda na mwito ya Mungu na ule Mungu alituma. Tukunaluria pai musemeo ya katamambo absolu, hakikisho, hakuna bubishi tena, hakuna kukangala. Ile njo katamambo, njo sauti ya mwisho. Absolu ni kusema njo mwisho, haina tena na mafaa kuluria pa ile mambo. Ile njo absolu ya Mungu, ni kusema ile inabakia loti yari isema mala moya, Mungu asitashanjaka hapo tena. Njo mwile namuna bantu bote ba Mungu balikuya na ile absolu wakati Mungu alibaita. Njo vile Paulo aliweza kuisema na kuiandika, anasema Kristu ashina ndio kisha hapana, ashikuye ndio na hapana mkino wa Silasi na Timote. Neno la Bwana ni hakika, neno la Bwana yo njo kata mambo, yo njo absolu, yo njo mwisho. Tunavumbula kupitia ima mifano mbili ya kwamba bantu ya Mungu mwagano jipya baliacha neno paka pa ile fwashi baliandika, na ile kwa ufunulo ya Roho baliweza kupanga ile iliangalia kanisa ya Agano Jipya, ile ilipashi kutimizwa mukanisa ya Agano Jipya, paka vile kusema mwakati ya magharibi nuru itaonekana, Bwana atakuya atabeba bake kwake mutukufu. Ile itafika mbele ya yua ikwengiza mweshi ipoteze kwangala igeuke kwe damu. Bapendwa banduku na badada, ni masaa ya mafasana mu habari yote ya wokovu, mwito ya kutoka kutayarishwa kwa kanisa rusi ya Yesu Kristu Bwana wetu. Kwa maana ni paka ula pa sasa kunateka mashikio kukile roho kunaonesha makanisa, ni ule tu njo atashikia malalamiko ya parapanda, malalamiko ya ule malaika mkubwa, shefu wa malaika, atashikia yote ile Mungu alilaka mu malako. Vile Mungu alilaka jo vile ile mambo itatimiza. Leo ni nini inabakia kwa kufanya? Inja kumshukuru Mungu, kumupelekea sifa na kumwabudu, kwa maana anatimiza neno lake. Alituma nabii, amuhitaji kuuliza muntu hata moya. Hapa njo peku mambo hapa bote beku napita pasho kushiriki kuile Mungu akunafanya ni paka bale beku mukanisa harusi ya Yesu Kristo. Bonjo beku na rishikio ikuwazi Njoo kushikia sauti ya bwana harusi, kuipokea, kuichika, kuiamini. Paile tunaweza kuongeza mambo ya mingi. Philippiens 3 verset 12. Aina kusema minesha deja kuwina, misha kushika au minesha kufika kukamilifu, lakini niko nakimbia juu nifike kunishike, juu na mimi moya Yesu Kristo anesha kunikamata, anesha kunishika. Ile leo katikati yetu ifike, tushikwe mu ndani mupana, tuyue koneamo hii neema tulipokea. Sema Mungu na sheye ekune tusema ene tusumburisha kwa sauti yake, kune tufundisha kwa neema yake, kune tupa ufunulo paka vile ndugu Branham alitumia wakati yake njuu ya nkunji, njuu ya ile jamaa ile baliua muntu. Mu maombi alipokea ile absolu, alipokea hakikisho, alisema kubale bantu, Mungu alishikia maombi yake. Bapendwa banduku na badada, tuko na banduku bengo na mamambo ya kwa chana chana katikati yetu. Hakuna jamaa ta moya mula muna mamambo, lakini neno la Mungu itupewe sawa yonjo ya mwisho pashi kushimamia, paka vile ndugu Branham alisema hapa, yote ile Mungu naomba mu malombi, muamini ya kwamba munaisha kuipokea ile mutaipata. Ndugu Branham alisema maandiko ya mingi, alianza kusema hii njo yangu ya mwisho pale minashimamia, njo pale imani yangu inekaria. Ni paka kama imani inekala mu malako ya Mungu, njo mwile namuna inakuwa uwezo ya Mungu. Pale sasa Bwana Mungu ana funula uwezo yake, utukufu yake katikati ya bale bana muamini. Bapendwa banduku, tukunongolea kazi ya uwezo ile Mungu atafanya. Tunapenda na roho yetu yote tufuate neno, kazi ya Roho Mtakatifu, kuachia fuashi kazi ya Roho Mtakatifu. Tuingie tufuate mahubiri, tufuate maombi, tukuye kipande ya yote ile Mungu kunafanya mwi wakati. Tukunaheshimia mwito na huduma utumishi ya bantu bote ba Mungu mpaka na kwa ndugu yetu mupendwa Branham. Banduku wa Mungu, batumishi ya Mungu bote balikuyakako zamani, bale baliishi manyakati ya kumukongo bote beko beheshimia, lakini aba bantu ya Mungu baleo bane batupa ababeshimie, ata vile beko na hakikisho Mungu emnyari baita ile saba zamani Mungu ashikubakikishia hata beko ne beshimi, lakini baleo beko na mwito bantu ababeshimie. Kisha ndugu Branham alisema mzuri mzuri wazi wazi sana, sema bantu banikala beko na shifu Mungu njua ile Mungu alifanyaka zamani, beko na angalia kuile Mungu atafanya mashiko ya kumbele, lakini abashituke ile Mungu kunafanya leo. Sasa Mungu ana ula alikuyakako ubia ula atakuyakako, Mungu ni niko. Njo vile balimuonesha Musa, njo vile ile mambo iko nafanyika na leo tena. Aina pake ile Mungu alifanya wakati ya ndugu Branham wala matendo ya mitume, lakini ile Mungu kunafanya hapa sasa, tunapenda tushiriki kuile tu ile na roho yetu yote, tuiamini, tuipokee, tuichike kwake ye Mungu wa uwezo yote, Ule alitukaburia neno lake, alitufungula akili njuu ya maandiko, ekune tusumburisha sawa rafiki na rafiki yake. Kwake Mungu wa Abraham, Isaac na Yakobo, ule kunasema na shemu namna ya upekee, ekune tukaburia neno lake. Kwake heshima hapa sasa na milele yote. Haleluya, amen. Tushimame pamoja, tumshukuru Mungu, tuchunge maroho yetu yene kukunjama. Mpendwa nduku, mpendwa rafiki, mpaka sawa mashiku ya Biblia na leo fwashi yotele Bwana kunatimiza neno lake kachikachi yetu. Ile kunafanika hapa sasa njo ile inaanza kufanikaka wakati alianza kutembea pa dunia. Kunatembea katikati ya binara saba vya dhahabu. Fwashi ile muntu eko nashikia kile roho kunasema kukanisa, au bantu beko nashikia kile Mungu kunasema kukanisa, pale Mungu ashifungule bule maroho, lakini tukuna mufungulia byote bile, tukuna mwesha kuya katikati yetu, tembea, okola bya kupotea, tunza bagonjwa, fungula bafungwa. Tunapenda kuifanya. Bangapi beko hapa beko na hitaji ya upekee, banaamini ya kwamba Mungu ekuna jibu mamaombi, atajibu. Mungu amibariki, Mungu amibariki, Mungu abariki. Fashi yote mikono ekuyulu, tuombe. Bwana Mungu wetu, uku Mungu wa kila mutu, uri uku Mungu unaonekanaka kwa kila muntu, ulituonekania ndani ya Yesu Kristo, ulikuya muntu njuu ya muntu, uliwina ma hatari yote, uliona mabutumwa, magonjwa, mangaiko, uliona yote. Kisha Bwana ulienda pa musalaba njuu ya ulimwengu, ulimwanga damu yako, ulitoa bujima bwako njuu ya kutukombola, njuu ya kututunza, kutuokola muyote, kutosha kwa shetani uwezo, kuwina enfer, kutuweka muhuru ya batoto ya Mungu. O mupendwa Bwana, pamoya tunashifu uwezo ya damu yako, uwezo ya neno lako, uwezo ya roho yako, ili ifanike mujina la Bwana. Bale bote hapa sasa banamini absolu ya Mungu, bapokee mumaro yabo absolu ya Mungu, neno la Mungu sawa yonjo ya mwisho, yonjo musingi baitumihi. O Bwana, tunakupikia kisanti na moyo wote juu ya presence yako, uwepo yako, juu ya mabaraka yako, juu ya neno lako. Utembee na shemu njia yako, atukwache Bwana, isipokuwa mbele utubariki. O Mungu mkubwa, o Mungu mkubwa, o Mungu mkubwa, tembea nasi munjia yako, funula uwezo yako, okola, tunza, fungula, bariki, leta ufunulo kwa roho yako, fungula akili yetu, kushikia kwetu njoo ya mandiko. O Mungu mkubwa, o Mungu mkubwa, o Mungu mkubwa, o Mungu mkubwa.
Oh Mungu mkubwa, oh Mungu mkubwa, haleluya. Pamoja tunakushukuru ile ushiriki tuko nayo hapa sasa, kukutimiza kwa maandiko, kutimiza malako mwile we kunafanya we moya hapa sasa pa dunia yene kuambatana na neno lako, unahakikisha neno lako na nabii wako munamuna ya kimungu uo ulimhakikisha munamuna ya kipekee sawa mu mashiku ya Musa ulishuka munguso ya moto. O Mungu mkubwa, mimi nakupigia asante. Njo mwile namuna ulitutembelelea Mungu Bwana, kwa neno lake anatusumburisha neno lake, na leo haitarudia bila kutenda, itafanya kinyewe baliitumia kwa Mungu hapa na pa mafwashi yote pa dunia. O mupendwa Bwana, bariki kanisa yako mudunia yote, bote babarikiwe, bale banashikia, bale batashikiaka tena. Utupe neema ya kuya kila mara mumbio kuona kifukuzio, kusabu ile kuku mukongo, kuangalia ile kuko mbele yetu, kuya na kifukuzio mbele za macho. Haleluya! Bwana Mungu asifiwe. Musifu Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya! Sifa, sifa. Haleluya, haleluya. O Mungu mzima, o Mungu mzima wa milele. Haleluya. Akuseme bule na Abrahamu na Moisa, ulisema tena nasi, utujaze na Roho Mtakatifu. O Roho ya Bwana, kuya, kuya, shuka katikati yetu, bariki, jaza taifa yako sawa mwanzo, bariki. Haleluya. Oh, shuka. Haleluya, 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 haleluya. Oh Dieu.